Aligusa tu pale mlangoni akang'ang'ania, baadaye mimi nikacheki usikute ni natoa pesa, unajua Mchaga tena mambo ya pesa pesa. Unaona? Nikagusa namna sasa naondoka kwa nguvu nitoke, bado yule mwanamke hataki kuniachia. Natoka kwa nguvu kuja kuangalia, naona mapovu yanapanda sasa. Kwa hiyo nikatulia amalize haja ya moyo wake. Mapovu yakamtoka saa hiyo hiyo. Jumatano ijayo anatoa ushuhuda amefanya nini? Amepona kabisa. Mwanamke mwingine nafikiri kama alikuwa anatokea Magugu, nafikiri alikuwa ameachana na mume Mnyaturu mmoja hivi, naye alikuwa ana shida ya huku tumboni. Kwa hiyo naye akang'ang'ana na mimi hivyo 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 hivyo. Baada ya muda akatapika kipande cha nini? Ilikuwa kipande cha ini, kama mnakumbuka, katapika twa. Alafu mambo yakaendelea vizuri, watu wakazidi kutiwa nguvu, watu wakazidi kuona. Lakini sasa tafsiri ya wale watu wakafika mahali baada ya watumishi wengine kutokea tokea, kila mtu akasema ngoja naenda kwa fulani, maana yaani kweli akikwambia kitu anakwambia mpaka na mfupa na jinsi ulilala. Kwa hiyo ngoja tuanze safari. Miujiza yote hiyo imetendeka, lakini watu hawakuona. Nakumbuka wiki hiyo hiyo, nakumbuka na wewe ndio ulikuwa umeishiwa, ukabakiwa na shilingi ngapi? 2000. Alafu mtoto anafanyaje? Anaugua. Nikakwambia leo ndo nini? Ndio mwisho. Nikabandika mkono saa hiyo hiyo. Baada ya wiki mbili tatu mtoto wako huyo anapona. Ni yupi? Ni Nancy. Nancy, hebu simama, hebu njoo hapa. Ndio huyo hapa. Alikuwa kidogo kiasi gani? Kama miaka 5 hivi. Kama miaka 5. Ndio ulikuwa unajifahamu wakati ulikuwa unaugua? Huwezi kujua. Kwa hiyo ndio huyo hapa. Nikaweka mkono kwenye tumbo lake, nakumbuka nilishika namna hii. Nikakwambia Machame, kwa sababu wale watu wamepona leo na huyu ndio mwisho. Na huyu binti mpaka leo ni mzima. Kwani umewahi kuugua tena?
Hapana, sijawahi kuugua.
Asante kabisa. Na kisauti kinapendeza, nenda. Bwana Yesu asifiwe. Patie Bwana makofi ya shangwe. Nakumbuka na siku hiyo hiyo ndio mzee Kesi alikuja. Akakutana na ile nguvu jinsi ilivyokuwepo. Nikamuona pale kwa mbele, nikamwambia mzee, Roho Mungu ananishuhudia kwamba sasa wewe leo ni mzima. Nikagusa kifua chake. Akapona ugonjwa wake. Jamani, hajashuhudia amepona HIV. Hajashuhudia alikuwa anaenda kuzimu, anaenda anapelekwa, anafuata na barabara. Si amepona mpaka leo. Lakini baada ya kubarikiwa, wewe hatutaki tena, mtume mtume, nitakuja tu, mtume mtume, nitakuja tu. Namwambia wewe mzee usio na wasiwasi. Bwana asifiwe. Nakumbuka alikuwa na tumbo kubwa namna hii. Baada ya hapo akaenda akasema akaarisha kabisa. Nafikiri Mama Shtima ni shahidi, akaarisha kabisa, mzee akawa yuko huru kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyakati zile watu wanajituma sawa sawa. Mtu amekuja na shida yake, anapambana na shida yake. Hakuna mtu anakuja madhabahuni aone ni nani atoke nikamkope pesa. Hakuna. Kila mtu alikuwa anapambana na shida yake. Bwana asifiwe. Kama kweli hichi kitu umekielewa, nikisema Bwana asifiwe, hebu toa sauti mpaka ieleweke. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ikafika mahali sasa mwanamke huyo hakuwaza kufa tena. Korona imepita na amekuwa huru. Na wewe nakutamkia korona ipite na wewe uwe huru na watoto wako. Bwana asifiwe. Bwana hakuweka hofu tena. Yesu alimwangalia akamwambia imani yako imekuponya. Lakini baada ya watu kupona namna ile, wakasimama watu humo humo kwenye huduma. Wakavuruga, huyu anapita hivi, huyu anapita hivi. Nikamwambia mama, nikwambie kitu, turudi Arusha. Turudi. Baadaye tumerudi huku ndio wanaanza kututafuta sasa. Oh jamani, huduma ilienda wapi? Tukamwambia jamani, huduma imewekwa vizuri, ilikuwa ina kila kitu. Lakini nyewe wenyewe mlianza kupita hivi kupita. Sasa wameshtuka wakati sisi tumeshaondoka. Nikamwambia mke wangu tuimarishe huduma ya Mispa mjini, huduma ya Katiti ikae kama ilivyo. Machame Bwana amembariki, atapanda gari kila siku. Kwanza huduma ya mbali ndio inapendeza, alafu inaleta raha pia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yake. Sasa nataka nikuulize, nini kinakusumbua? Shida yako ni nini? Umehangaika kwingi, shida yako nini? Tatizo lako ni nini ambalo unaona Yesu hawezi akalimaliza? Kama huyu mwanamke Yesu amemaliza tatizo lake, je, la kwako ni nini? Ni hoja gani ambayo umeileta madhabahuni ikaacha kujibiwa? Ukiweka imani yako sawa sawa, unajibiwa, kwa sababu hata Yesu alikuwa anaponya kwa imani. Anaangalia, anaona imani ya Mama Lorena imepanda, achukua kitu.
Ondoka. Akiangalia uchukua kitu, ondoka. Alikuwa hapati tabu. Wale wenye mioyo migumu walitembea nao kwa msafara wa zaidi ya miaka mpaka anakufa, hawajatendewa chochote kwa sababu walikuwa na mioyo migumu. Ukisoma Biblia kama nilivyowafundisha wiki iliyopita, kuna sehemu alimkuta nani? Yule kipofu. Anauliza ni nani huyo anapita? Akaambiwa ni Yesu wa Nazareti. Akasema, akaamuru mleteni hapa, wakamleta. Akamuuliza nikufanyie nini? Akamwambia nataka kupona. Na akasema apewe kupona. Maana uponyaji wake ulikuwa kwa nani? Kwa wale malaika. Akawaambia apewe kupona.